Niwapongeze kwa kuwekeza kwenye sekta ya viwanda vinavyohusiana na misitu. Hii ni katika kuitikia wito wa kujenga uchumi wa viwanda katika awamu ya tano kama ambavyo inaelekezwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli kwamba awamu ya tano itakuwa awamu ya viwanda, na serikali ya awamu ya tano itaendelea kujikita katika kuweka mazingira bora ambayo yatahakikisha viwanda vinashamiri nchini na kwamba Tanzania inaendelea kuwa nchi kivutio cha uwekezaji, lakini pia mitaji kutoka kona mbalimbali za dunia. Kwa hivyo kwa wawekezaji wetu wote wa ndani na wa nje, hususan wale ambao mpo katika sekta ambazo sisi tunazisimamia, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tuwahakikishie tu kwamba tuko pamoja nanyi, tutaendelea kujifunza na kusikiliza kutoka kwenu juu ya changamoto mbalimbali ambazo mnazipata katika utekelezaji wa kazi zenu za kila siku, lengo hasa likiwa ni kuboresha mazingira ambayo mnafanyia kazi. Leo hii sekta nzima ya misitu inakadiriwa kuchangia pato la taifa kwa chini kidogo ya 4%. Huu ni mchango mdogo sana kama takwimu zinavyoonyesha kwamba takriban zaidi ya asilimia 40 ya ardhi yote ya Tanzania iko covered na misitu. Tanzania tuna miti ipatayo bilioni 77.2, miti mizima iliyosimama takriban bilioni 77.2. Ni takwimu ambayo inaleta matumaini kwamba nchi yetu ina utajiri mkubwa wa miti, lakini kwa bahati mbaya sana miti hii pia inapotea kwa kiasi kikubwa. Kwa mwaka Tanzania tunaharibu misitu katika eneo lipatalo ukubwa wa ekari 450,000. Na niwapongeze sana watu wa mikoa hii ya kusini na baadhi ya mikoa ya kaskazini na kaskazini magharibi kwa jitihada ambazo wanafanya kila siku kupanda miti kibiashara. Sio tu inawasaidia wao kujikimu kwa kupata kipato kutokana na miti na mazao yanayotokana na miti, lakini pia wanasaidia katika ikolojia ya maisha yetu hapa duniani. Mambo ya kibiashara ambayo nimeyaona hapa ambayo nadhani yanawakwaza sana wadau wetu ni hili la mikataba, na hili naamini tunaweza tukalifanyia kazi. Sisi kama serikali hatuwezi kushindwa kutengeneza modo ambayo itawezesha wadau wetu ambao ni wafanyabiashara, ni wawekezaji kwenye viwanda wakapata uhakika wa kupata malighafi, na hiyo peke yake itavutia sana uwekezaji katika sekta hii, na hivyo itatusaidia sana katika kuongeza thamani ya mazao mbalimbali ya misitu. Sasa tunaanza kuona there's a lot of value addition that's going on kwenye eneo hili. Tunapata hadi briquettes, wadau wa briquettes wameeleza kwa kina sana hapa, nimewasikiliza kwa umakini, na mimi hilo ni lenye interest kubwa sana kwangu kwamba kama tutaweza kuzalisha briquettes za kutosha kwa bei nafuu, lakini pia zenye ubora ambao unahitajika kwa ajili ya soko la ndani, lakini pia soko la nje, itatusaidia sana kupunguza uharibifu wa miti ambayo ni ya asili, na lakini pia tutakuwa tumeongeza tija katika mazao yanayotokana na misitu ambayo tunayo hapa nchini, hususan hii ya kupanda. Na hili ni jambo ambalo tungependa kuona linaleta mafanikio makubwa sana. Niwaahidi wale wadau kwenye sekta hii ya briquettes na watakaopenda kuingia kwamba katika mambo ambayo nimejifunza hapa leo na nitayapa kipaumbele cha juu sana ndani ya serikali, pamoja na hilo kwamba tutafute namna ya kupunguza tozo, kupunguza gharama za uzalishaji wa briquettes, lakini pia kujenga uwezo kwa wazalishaji ili wazalishe mkaa huu, mkaa tunaita nini, mkaa mbadala ambao utasaidia sana katika kudhibiti uharibifu wa mazingira.
Hususan miti migumu ya asili. Kwa hivyo hili ni eneo ambalo nadhani serikali itapaswa kwa kweli kulipigia jicho la kipekee, kwa sababu sio tu ni biashara ya hawa wanaofanya biashara hiyo, lakini pia ni jambo ambalo lina faida pana zaidi kiikolojia, lakini pia kiuchumi, kwa sababu kadri miti ya asili inavyoondoka, ikolojia inaharibika, tabia nchi inabadilika, na mwisho wa siku tunaweza tukajikuta tunapata upungufu mkubwa wa bioanuwai ambayo inapatikana katika misitu ya asili, lakini pia changamoto za kupata hewa safi, changamoto za kupata maji zitaongezeka sana, na hatutaki tuwarithishe watoto wetu na watoto wa watoto wetu nchi ambayo ina changamoto za kimazingira, hususan mabadiliko makubwa ya tabia nchi, kwamba tunakosa mvua, tukikosa mvua hatuwezi kupata chakula, na kadri tunavyoendelea kuzaliana mahitaji yatazidi kuwa makubwa zaidi ya chakula, lakini pia mahitaji ya mazao mbalimbali yataongezeka, mazao ya miti, mazao ya kila aina yataongezeka. Ni wakati huo unahitaji kwa kweli nchi iwe na uhakika wa kupata mvua za kutosha, kwa sababu mvua zikikosekana, hata hii miti ambayo inapandwa kwa ajili ya hii biashara ambayo mnafanya haitopatikana tena. Kwa hivyo wawekezaji wote wanaowekeza billions of money kwenye sekta hii watajikuta wamebaki na white elephant, wana viwanda ambavyo havina faida yoyote. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nadhani tunapaswa kwa kweli kulifanyia kazi kwa ukaribu. Lakini jambo lingine ni hili la mikataba ya kuwauzia wadau wetu vitalu. Hili ni jambo ambalo nalitolea maelekezo hapa. TFS ndani ya siku 7 mniletee mapendekezo ya kina ni kwa namna gani tutaweza kuhakikishia wadau wetu ambao ni wawekezaji kwenye viwanda, kwa sababu tuna uwezo wa kuwatambua. Kwa hivyo sasa tunawezaje kuweka utaratibu ambao utawahakikishia malighafi kila mwaka walau kwa kipindi kisichopungua miaka 5 ili waweze kuwekeza. Kwa mniletee mapendekezo, alafu tutakuja kufanya kikao siku nyingine hapa kuleta mrejesho kwa wadau. Lakini hili ni jambo ambalo halipaswi kushindikana, linawezekana na ni lazima liwezekane. Kwa hivyo nyie mjipange mtakavyoweza, lakini mtuletee wizarani mapendekezo ni kwa namna gani mtaweka uhakika wa wadau wetu ambao ni wawekezaji kwenye sekta ya bidhaa za misitu watapata malighafi kwa uhakika walau katika kipindi cha miaka 5. Tuletee mapendekezo hayo. Swala lingine ambalo tumelichukua hapa ni la kodi ya ardhi. Ili aliyelieleza pia amelieleza vizuri sana, mimi nimelielewa. Tutalifikisha kwa waziri mhusika ili aweze kutusaidia kutupa ufafanuzi, kwa sababu pia ni jambo ambalo liko straightforward, kwamba kama nilivyosema awali, faida za mtu anayeenda kupanda miti sio tu ile miti ambayo anaipanda kama zao, lakini kuna faida pana katika nchi, na kwa sababu anapanda tu chini ya ardhi, huyu mtu anatusaidia sana kuleta mvua, anatusaidia kuondoa hewa ya ukaa, anatusaidia kuleta oksijeni ya kutosha, na anatusaidia kuhifadhi udongo. Kwa namna yoyote ile ni lazima tumtreat tofauti kidogo na tunavyowatreat watu wengine ambao wanatumia ardhi. Kwa hivyo hili pia ni jambo ambalo binafsi nimelipokea na nimelielewa vizuri, na kwa kweli tutaanzisha mjadala ndani ya serikali tuone tunapata ufumbuzi gani. Jambo lingine la msingi sana ambalo nimeona lina make sense sana kutokana na kikao hiki ni swala la kuwa na bandari kavu katika ukanda huu. Nadhani tukitaka kujiposition kibiashara zaidi, na kwa sababu huku kuna uchumi wa haya mazao ya misitu, viwanda na value chain yote kwa ujumla wake, unaona ni dhahiri kabisa ili kurahisisha biashara kuwe kuna bandari kavu ambayo itarahisisha kufaulisha mzigo na kupeleka nje ya nchi kwa ajili ya kuuza kwenye masoko ya kimataifa, iwe nchi za jirani hata nchi za mbali. Kwa hivyo sio swala ambalo liko moja kwa moja kwenye portfolio yetu, lakini kwa sababu tumo ndani ya serikali na tumeona value yake kiuchumi, tutashauriana na wanaohusika tuone ni kwa namna gani wanaweza wakatusaidia wakaweka Bandari yao kavu katika eneo hili, walau ukanda huu popote pale watakapoamua kuiweka, japokuwa aliyependekeza alisema ikae Mafinga, lakini nadhani kwa kweli kuna kila sababu ya kuwa na bandari kavu katika eneo hili kwa sababu ya bidhaa ambayo inatoka katika ukanda huu. Pia tumepokea mapendekezo yote yanayohusu ugani, yanayohusu namna ya kupata mbegu bora, yanayohusu namna ya kudhibiti moto, namna ya kufikisha huduma za ugani kwa kutumia mabwana shamba ambao tayari wapo kwenye vijiji. Nadhani tunahitaji kwa kweli kuzungumza na wenzetu wa TAMISEMI, lakini pia na sectors nyingine ili kuweza kuona ni kwa kiasi gani tunawajengea uwezo wakulima wetu, hususan the small and medium sized growers wa miti. Lakini pia natoa agizo lingine kwa Wakala wa Huduma za Misitu TFS, mfanye uchambuzi wa kina wa gharama za kuzalisha marine boards, hizo plywood, MDF na products nyingine kwenye line hiyo, ili tuweze kujua kuna tofauti gani kati ya gharama za bidhaa hiyo ikizalishwa ndani ya nchi na ama ikizalishwa nje. Hii kunakuwa kuna changamoto, ili tuweze kuona kama serikali, kama nchi tunawezaje kusupport zaidi bidhaa zinazozalishwa ndani ukilinganisha na zile zinazozalishwa nje ya nchi. Haiwezekani wadau wetu wakawa wanalalamikia jambo hilo wakati hawa wanatusaidia kutumia mabaki yanayotokana na mazao ambayo sisi tunazalisha, alafu tukakaa kimya kwa sababu sio jambo letu. Hapana, ni jukumu la serikali. Wenyewe wataalamu wetu ni wataalamu wa serikali, mnalipwa mishahara ya serikali, ujuzi mnao, hamwezi kujitenga kutokana tu na mipaka ya kiutawala. Hapana, lazima mstep in, mtengeneze, mfanye uchambuzi, mtengeneze taarifa, tuletee wizarani ndani ya hizo siku 7 ili tuweze kukaa kwa pamoja kama management ya wizara tuweze kuona tunashauriana nini na wenzetu wa hazina ili kuweza kufanya marekebisho ambayo tunadhani ni muhimu sana ili kuchachua ukuaji wa biashara hii ya sekta inayohusiana na bidhaa za misitu. Swala la LMDA limeongelewa kwa kirefu sana hapa, ni vyema pia nikatoa comment yangu, lakini nilichokiona ni kwamba hakuna shida yoyote kubwa ambayo inazungumzwa kutokana na LMDA, zaidi ni historia tu. Kidogo nikubaliana na mapendekezo ya ndugu Ngwango kwamba pengine labda tuibadilishie jina, tukiacha na jina la LMDA inawakumbusha wazee waliokuwepo wakati inaanzishwa utaratibu ule wa zamani, japokuwa ni wazi tu kwamba serikali wakati wowote inaweza ikabadilisha utaratibu wa kitu chochote kile kadri itakavyoona inafaa, ikaweka kwenye sheria ama kwenye kanuni na utaratibu ukawa tofauti. Sasa hapa kwa sababu jina limeendelea kuwa ni lile lile, wadau wanaona kwamba hii tozo sasa haitendewi haki kama ilivyopaswa kuwa kadri ambavyo ilivyokuwa conceptualized pale mwanzoni. Kwa hivyo pengine labda tubadili tu jina la hii tozo alafu tuseme tumefuta LMDA alafu tuanzishe tozo mpya ambayo kimsingi tutakusanya pesa ile ile itaenda kufanya majukumu yale yale, kwa sababu nilishaiona hii nitaka kuja bungeni kwamba ni issue kubwa sana. Nikakaa na wadau nikawauliza, nikatafakari, sikuona shida yoyote kiukweli. Mimi huwa nikija kwenye vikao kama hivi najaribu sana kusikiliza kwa umakini ili niweze kujifunza wapi kuna changamoto tuweze kuipatia ufumbuzi. Lakini kwenye hili la LMDA kwa kweli toka ilipokuja kule bungeni sikuona shida yake, na nilitafakari kwa kina sana, nilifikiria kwa kina, niliuliza maswali yote, sikuona shida iko wapi. Kwa hivyo na leo hapa nimejaribu kuuliza mara nyingi nyingi sana, na waliokuwa wanazungumzia LMDA nimewapa fursa wazungumze kwa kina vile wanavyoweza kuifafanua ili nione labda pengine sikuelewa vizuri pale mwanzoni, sasa labda kuna shida, lakini kiukweli sijaona shida yoyote ile zaidi ya kutaka labda hiyo transparency, uwazi ambao nadhani ungepaswa kuwepo. Kwa hivyo Hata decisions zinazofanyika kwamba kwa nini sasa tunaweka uwazi kwenye matumizi ya LMDA na kwa nini sasa hatuweki uwazi, ni siri ya serikali, kwamba serikali inasema sekta hii haiwezi kuwa hapa tu, hii sekta inabidi itanuke. Kwa mfano, mimi sijui kwa nini walifikia hapo, lakini kama mlivyosema wenyewe hapa kwamba hii LMDA inatumika pia kuanzisha mashamba mapya, inatumika kwenda kupeleka wataalamu kwenye maeneo mapya ambapo na TFS wanazidi kutanua mashamba. Ni kitu kizuri, hakuna ubaya, ili mradi haijaibiwa, ili mradi haitumiki hovyo. Kama inatumika kuendeleza sekta hiyo hiyo bado ni kitu kizuri, mimi sioni kama ni shida. Kwa hivyo jina hapa nafikiri linatusumbua, lakini nyinyi wenyewe mmesikia kwamba TFS wanaendeleza hii subsector vizuri, wanaendeleza mashamba, na basi hilo linatutosha, kwa sababu nyinyi ni wadau. Kama wanapanda miti, manake nyie mna uhakika wa kupata malighafi, watoto wenu wataendeleza viwanda ambavyo mmejenga leo, watapata malighafi, na wajukuu zenu wataendeleza viwanda ambavyo mmejenga nyie kina babu, nao wana uhakika wa kupata malighafi. Kama TFS anafanya hivyo kwa kutumia mchango ambao mnatoa, ni kitu ambacho mnapaswa kukishukuru na kujivunia nacho. Na kama anaendelea kuanzisha mashamba mapya, na sisi tumewapa mashamba mengine mapya takriban 19 ambayo ilikuwa ni misitu ya asili ambayo imekuwa degraded. Kote huko TFS anaendeleza, anapanda miti hii ya kibiashara, hii miti ya softwood. Maana yake ni kwamba sekta hii itazidi kukua kadri tunavyoendelea. Kwa hivyo kwa nyie ambao mmeamua kuwekeza kwenye biashara hii, mtakuwa mna uhakika kwamba sekta yenu haitoanguka, kwa sababu vinginevyo kama TFS asipofanya hiyo kazi, maana yake tutakosa malighafi huko tunakoelekea. Lilikuja swala kwa mfano hapa la TAFORI. Sasa hivi tayari tunafanya mabadiliko ya sheria. TFS atakuwa anachangia pesa kwenda kwenye TAFORI, a significant amount of money, ili TAFORI ifanye utafiti wa mbegu. Lakini pia TFS tayari tumeshamuunganisha na TITISA, wanafanya utafiti wa mbegu bora, wanazalisha mbegu za kisasa zaidi ambazo zinakomaa ndani ya muda mfupi. Sekta inakuwa. Yote hii ndio hiyo michango mnayotoa. Kwa hivyo na nyie mna uhakika wa kuwa na sekta ambayo inashamiri kadri siku zinavyoendelea. Kwa hivyo mimi nadhani hili la LMDA, ndugu zangu, lisitutoe kwenye reli, tunaenda vizuri. Likuja swala la Ngwazi Farm, hili nimelisikia hata wiki moja mbili zilizopita. Hili nalo naomba niletee TFS maelezo kwa maandishi ili na nyinyi tuweze kulijadili historia yake, maana nilitoa barua ya malalamiko na nilisema nipate taarifa kabla sijaja huku. Bahati mbaya taarifa sijapata, sasa nipate taarifa, na katika ziara yangu ukanda huu nafikiri tunaweza tukafika katika eneo hilo tuweze kuona ili tuweze kujua mgogoro hasa ni nini na namna gani tunautatua. Lakini pia napenda nipate taarifa kuhusu mapendekezo aliyosema mzee mmoja hapa kuhusu namna ya uuzaji wa nguzo, kwamba kuna specifications za nguzo ambazo TANESCO anazitoa na miti ile inavyovunwa. Kuna nguzo ambazo kuna miti ambayo haihitaji huyo mmoja tu mkubwa hizi nguzo. Sasa nyie mnamuuzia labda plot na miti 100, katika hiyo 100 yeye atapata nguzo 40, lakini mmeshamuuzia yote. Nafikiri nielewa hivyo, si ndio hivyo? Sasa kama hivyo ndivyo, kwa nini kusiwe kuna utaratibu pia wa kudetermine matumizi ya hii miti 60 katika ile 100 ambayo ipo katika eneo hilo ili asipate hasara? Na kwa nini msiuze miti kwa kadri ambavyo mnajua specifications za TANESCO zipo? Kwa nini msifanye hivyo ili mtu akachukua ile miti ambayo anahitaji? Kuna mwingine atahitaji hiyo nyembamba, atachukua hiyo nyembamba. Mwingine atahitaji hiyo iliyokomaa, atachukua hiyo iliyokomaa. Kwa nini msitafute formula ya kufanya hivyo? Mnakwama wapi? Hiyo napenda nipate maelezo. Kuna swala lingine zuri lilitolewa hapa linalohusu PPP, Public Private Partnership. Hili ni swala la zama za sasa. Serikali hatuwezi kufanya mambo yote sisi peke yetu.
Kama kuna wadau wanahitaji kuingia kwenye ushirikiano na taasisi za serikali, iwe ni halmashauri kama iwe ni sisi serikali kuu, kwa nini tusiingie kwenye ushirikiano, hususan swala la kupanda miti? At the end of, na kama kazi yetu ni hiyo na uwezo wetu ni mdogo, pengine TFS bado inaendelea kukuza uwezo wake. Kwa nini kama anakuja anajitokeza mtu ana uwezo wa kuwekeza kwenye hekta 10,000 labda zilizoko pale Sikonge kwenye shamba jipya ambalo mnataka kuanzisha, na nyie hamna uwezo wa kufanya hivyo, kwa nini tusimkodishe huyu mtu kwa royalty fulani? Kwamba bwana, sisi tunataka kuendeleza shamba hili, tunaingia mkataba na wewe, liendeleze, utalipa kiasi hiki kila mwaka, ama utakapokuwa unavuna utapata unafuu kwa kiasi hiki. Unaingia naye mkataba, anaenda kuendeleza hilo shamba, wala hahitaji kumiliki ardhi. Ardhi inabaki kuwa mali ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa wa Iringa, ndugu zangu wadau wa mazao ya misitu, lakini watumishi wa wizara yangu na wengine wote ambao tuko humu. Na nilipofanya ziara kule kaskazini, baada ya mjadala mpana tulishughulikia swala hili, na nakumbuka nilielekeza kwamba haiwezekani kumwashua mtu utampa cubic mita 5,000 kila mwaka, lakini unaweza ukampa assurance kwamba katika mgao wa miaka 3 utakuwemo, na hiyo barua ndio itumike kama guarantee katika vyombo ambavyo anakwenda kukopa. Katika mgao utakuwemo, lakini iwe isiwe na binding kwamba huyu lazima atapata cubic mita 10,000 kwa sababu uvunaji wa mashamba unategemea eneo ambalo kwa mwaka huo limefanyiwa udhamini na liko tayari kwa kuvunwa. Kwa maelekezo hayo tuliyatoa na nakumbuka niliyatoa, na ninaamini TFS wanaweza kumaliza mzozo huo ili kuwafanya, kwa sababu kuna maelekezo ya wavunaji hawa kununua mashine mpya, lakini hizo mashine mpya hawawezi kuzinunua mpaka watakapokuwa wamekopeshwa, na wakopeshaji wanataka assurance ya mteja huyu kuendelea kuwepo kwenye industry. Kwa hiyo maelekezo nilishatoa TFS na nina uhakika haipaswi kuwa mjadala tena leo, kwa sababu maelekezo yale yanapaswa kutekelezwa. La pili, alisema hapa unaposafiri hauwezi kufanya export mpaka tena ukate leseni nyingine. Unakuwa na leseni ambayo umeikata ya biashara ya halmashauri ya labda halmashauri ya Iringa, alafu una leseni ya kwetu ya misitu, lakini unapotaka kuuza mazao nje unahitaji export license kutoka ofisi ya biashara na viwanda. Haiko kwenye misitu peke yake. Wafanyabiashara wote ambao wanalipa TIN wanafanya nini, wanapotaka kuuza hata mazao mengine kama mchele, kama nilitaka kuuza nje, unakwenda kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara unapata leseni nyingine. Labda hoja hapa ni kutaka serikali iunganishe vitu vyote hivi, lakini lazima huyu mwenye leseni ajulikane tangu mwanzo anazalisha product kwa ajili ya export, kwa sababu ni vitu ambavyo vinakuwa na sifa mbili tofauti ambayo haiwezi kuwekwa kwenye kikapu kimoja. Swala la miti ambayo haijakomaa tumelizungumza mara nyingi sana kwamba miti hii ina matumizi ya aina mbalimbali, na amesema pale mtu wa Edosama kwamba tofauti na mbao, miti hii mingine ni kuni, mingine inatengeneza maboksi ya nyanya kama alivyosema mzee pale, mingine inatumika kutengeneza vitu ambavyo sio lazima vinatumika kwenye ujenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana. Tuliagiza watu wa TFS wasaidie kuweka guideline ya miti gani inafaa kwa ajili ya kujengea, kuwezekea, na soko liwe informed na taarifa hizo, ikiwa ni pamoja na kushirikisha sasa mamlaka zingine kama Wizara ya Ujenzi na kadhalika, lakini sisi tutoe mwongozo huo. Ndio maelekezo ambayo tuliyatoa pamoja na kamati. Kwa hiyo nafikiri kama mchakato bado unaendelea wa kuandaa, unapaswa tufike mwisho. Nakushukuru sana basi kwa kuhusu SES ulivyosema ni sahihi, kwa sababu hata katika tafsiri ya log kwa mfano, shida iliyopo ni kwamba log moja inaweza kutoa nguzo nne, na nguzo ile moja, kila nguzo moja inauzwa kwa bei yake.
Mchanganyiko ndio unatengeneza kwamba sasa ni ushuru upi ambao umeulipia kwenye nguzo ipi hiyo moja. Maana hiyo log moja ikikatwa kwa kipimo cha TANESCO inatoa nguzo 3 mpaka 4. Sasa unajikuta haiwezekani kuwa na tafsiri moja. Hoja hapa ya msingi tulikubaliana na nilikuwepo kwenye kikao kile cha waziri mkuu pamoja na mkuu wa mkoa kwamba tafsiri ya sheria haina tatizo. Shida ni sheria hii inatekelezwa wapi na inatekelezwaje, na tuweke mwongozo na ndio makubaliano yetu tulikuwa na mtendaji mkuu wa TFS, tuweke mwongozo utakaosababisha ambao utaondoa sababu za kupanda kwa ghafla kwa mazao ya misitu kwenye soko, ili kusudi wote wanaotengeneza hizi cess waitumie hiyo, kwa sababu halmashauri zina mamlaka yake, zimepewa mamlaka ya kukaa na kuplani vyanzo vya mapato, na ndio vinatengeneza hizi kodi. Sasa tuwe na mwongozo ambao hautasababisha halmashauri waende beyond maelekezo ambayo sisi tutayatoa kwenye wizara. Mheshimiwa Waziri, jingine ambalo mimi nitaka kuchangia ni hili la TP. Kimsingi tulipobadilisha leseni, tulipobadilisha sheria iliyokuwa inazuia usafiri wa masaa 24, kwa mfano mbao na nguzo za umeme, tulitarajia kwamba pia wadau wangeleta feedback tujue kwamba pengine baada ya kubadilisha hiyo bado kuna changamoto zipi ambazo zinakuja. Sasa hili la kwamba TP ile inakuwa imekuelekeza kwenda Dodoma, kwa hiyo ukienda Morogoro umevunja sheria, ni jambo ambalo ninaamini tunaweza tukalifanyia marekebisho, ili kwa kuwa mbao hizi zinakuwa ni halali, zimeshalipiwa kila kitu, mteja anapokuwa sasa na mahindi, anapopata mteja sehemu nyingine yoyote asihangaike kurudi tena kuanza kufanya process ya TP upya. Na nakubaliana na maoni hayo, na naamini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri pia unaweza pengine kukubaliana na maoni hayo. Ulikuwa ni ushauri wangu tuwe na wiki ya misitu na mazao ya misitu, na nafikiri Mheshimiwa pale Rais wa wadau amesema hii itatusaidia sana kuzijadili baadhi ya changamoto kabla hazijachukua muda mrefu, na pengine itatusaidia kusonga mbele. Kama mtu mmoja hapa alivyosema kwamba kukosekana kwa mjadala mpana katika eneo hili kumesababisha watu kuendelea kuamini kwamba mbao zetu zingine hazifai, zingine zinafaa, na tuna kampeni kubwa kwenye wizara ya kuzuia ukataji wa miti migumu. Maana yake ni kwamba kama hiyo ndio kampeni ya wizara na mbao tulizonazo ni pine na eucalyptus na haikubaliki kwenye serikali, tunaruhusu window ya milango yote na fani zote za serikali zitumie mbao kutoka nje. Lakini mbao hizi za spine, za mipine, huko wanapozichukua wao wanatengeneza furniture, wanaturudishia sisi, wanatuuzia kwa bei kubwa. Kwa hiyo ni swala lile ambalo linahitaji mjadala na nakubaliana na hiyo hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niliona nichangie hayo machache na nashukuru sana kwa nafasi. Asanteni sana.